Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa na mashirika matano ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, shirika la kuhudumia watoto UNICEF, shirika la mpango wa chakula WFP, shirika la afya WHO na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, inasema njaa imeongezeka kwa asilimia 20. Juvenal Kisanga ni afisa mwandamizi kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP, amesema ongezeko la ukosefu huu wa chakula ni kutokana na baadhi ya nchi kuwa katika machafuko ya kisiasa, huku mengine akikumbwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ukitazama katika uzalishaji wa au upatikanaji wa chakula duniani, utakuta kwamba sababu kubwa ambayo inasababisha huo upungufu ni mojawapo ni athari za hali ya hewa, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Climate change tumekuwa ni tatizo kubwa kwa nchi mbalimbali, hasa zile nchi ambazo hazina miundombinu ya kutosha kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji maji kinapatikana. Kwa hiyo kama mwaka fulani, mathalan mwaka huu tunaozungumzia, kulikuwa na nchi nyingi ambazo zilikumbwa na ukame, matokeo yake kumekuwa na upungufu wa uzalishaji, na kunapokuwepo na upungufu wa uzalishaji ndio hivyo hivyo kwamba upatikanaji wa chakula nao unapungua.
Licha ya ongezeko hilo la baa la njaa barani Afrika, bado Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika uzalishaji wa mazao ya chakula, ambapo taarifa ya hivi karibuni iliyotolewa na Wizara ya Kilimo inakadiriwa kuwa kwa msimu wa mwaka 2019-2020 Tanzania itazalisha chakula kwa asilimia 119.
Wa mazao ya chakula nchini imeendelea kuwa ni nzuri katika kipindi cha miaka 5 mfululizo kufuatia uzalishaji wa ziada wa mazao ya chakula kuanzia msimu wa kilimo mwaka 2013-2014 mpaka hadi mwaka 2017-2018, ambapo kwa msimu wa mwaka 2018 na 19 nchi imeendelea kujitosheleza kwa chakula ikilinganishwa na mahitaji tulionayo.
Ukosefu wa nyenzo kwa wakulima inatajwa kuwa changamoto inayowafanya wakulima kushindwa kuzalisha chakula cha kutosha kibiashara na matumizi binafsi.
Kuna tatizo kubwa la upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima wetu. Kama unavyojua, wakulima wetu ni wadogo wadogo na hawana nyenzo kubwa za kufanyia kazi. Kwa hiyo wanaposhindwa kupata pembejeo au ruzuku au mikopo inakuwa ni tatizo kubwa.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, inaeleza kuwa mtu mmoja kati ya watu 9 kote duniani anakabiliwa na njaa, wakati mikoa ya 11 nchini Tanzania imetajwa kuwa na kiwango cha ziada cha utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128 hadi 227, huku mikoa ya Dodoma, Mara, Mwanza, Arusha, Tabora, Shinyanga na Kilimanjaro ikitajwa kuwa na upungufu wa chakula kwa asilimia kati ya 98 hadi 99.